Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwema?
Kwema, niambie.
Mzima kabisa.
Shwari.
Bwana, kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ngwe ya pili tunaizungumzia hii Young Africans dhidi ya Rivers United.
Naam.
Kwanza tuambie, tunaona hapa hamasa hamasa si mtoto kweli kweli.
Leo tunamshukuru Mungu tumezindua kampeni yetu ya wiki ya kivumbi na jasho chini ya afisa habari wetu Ali Kamwe, ndio maana umeona tumekusanyika hapa. Kwanza nimpongeze kwa sababu ni afisa habari ambaye anafanya kazi ya karibu na mashabiki. Hivi vilabu bila kuwa na sisi mashabiki sidhani kama vitakuwa ni brand ile. Lazima sisi mashabiki tuwepo, tuungane kwa pamoja ndipo tuendelee mbele. Kwa hiyo Ali Kamwe alichofikiria alitafuta kwamba jamani, kesho tunazindua hili jambo, ni jambo la kitaifa. Kwa nini la kitaifa? Kwa sababu timu inaenda kuingia nusu fainali kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi kama vijana tujikusanye, tuanze hii kampeni ya wiki ya kivumbi na jasho. Ina maana tushapiga mguu mmoja mbele kuelekea nusu fainali, bado mguu mwingine tumalizie kwenda nusu fainali. Kwa hiyo tumekuja hapa tukiwa na furaha, na kuna baadhi zile nyimbo zetu ambazo tulizipata Kongo kule tunaendelea kuwa nazo na tunaendelea kuhamasishana sisi kwa sisi kabla ya siku ya Ijumaa. Kabla ya siku ya Ijumaa mashabiki tu tumeshanunua tiketi zetu, twende tukashuhudie ngwe hii ya kuingia robo finali, ya kuingia ngwe hii ya robo finali kuingia nusu finali. Tunaenda kumalizia ngwe yetu hii.
Naam, kwa mfano tukitazama hapa tunamshuhudia, kwa mfano yalikuja kuwatokea wapinzani wenu Simba Sports Club, tunashuhudia walishinda goli 2 dhidi ya Jwaneng, watu wakaja hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa wakapindua meza kibabe. Pengine labda hamuogopi ile ambalo linaweza likatokea kama alotokea mpinzani?
Yes, ni swali zuri sana na uzuri leo kuna baadhi ya viongozi ambao tulizungumza nao. Mmoja Ali Kamwe alisema kuanzia viongozi na wachezaji tayari wameshachukua hatua kuelekea game hii. Game bado haijaisha. Kabla hajakuja huku, Engineer Hersi aliongea na viongozi na wachezaji wote kwa pamoja na benchi la ufundi kwamba kazi tulioifanya ni nusu, bado kwenda kumalizia mkia. Na historia tayari zipo ambavyo wenzetu Simba walikuja hapa wakatolewa katika uwanja wa Mkapa. Tena kipindi cha kwanza wakiwa wanaongoza goli moja, wale wakarudi wakapata goli tatu. Ndivyo mpira wa miguu unakuwa na matokeo. Kwa hiyo mentality ya wachezaji ndani ya vichwa vyao wameshaona kwamba hii mechi bado haijaisha, bado ni bila bila, tunaenda kuicheza upya kwa sababu tuna kisasi naye huyu Rivers United. Mwaka jana alitoka tofauti ya goli mbili, alitupiga hapa goli moja na kule goli moja, sisi tushafuta kule goli mbili, ina maana mechi inaanza tena upya. Kwa hiyo kwa wachezaji hawana ile mentality ya kama sisi mashabiki ambavyo tunatamani kwenda. Wenyewe wanaamini kwamba historia inaenda kuandikwa pale Benjamin Mkapa, refa atakapopiga filimbi ile ya mwisho, timu kwenda kufuzu nusu finali.
Yapo mengi ambayo yameibuka hapo usiku wa jana na kuanzia jana majira ya jioni tunamshuhudia Mchungaji Mashimo akielezea kuhusiana na swala zima la klabu ya soka Young Africans. Pengine kama wasiporudi kupeleka fadhila kwake, basi Young Africans watapoteza. Kama yeye ni mchungaji wa kweli, basi siku ya Jumapili Yanga wasipopeleka fadhila kwa mchungaji Mashimo, basi tutarajie Yanga kufungwa, na ametoa tamko ni magoli 4 kwa msisitizo. Hamuogopi hili?
Yaani tutoe nini?
Fadhila.
Tutoe fadhila kwake yeye. Yeye ni nani? Yaani watu anzie hapo, tutoe fadhila kwake yeye ni nani?
Mchungaji.
Sasa mchungaji, kwa nini tuseme tunapeleka yeye? Wachungaji wote tunajua, hata mimi kwenye dini yangu ni dini, mimi ni Mkristo na ninasali pale City Harvest Bahari Beach. Hakuna mchungaji anakuambia lete kwangu. Wachungaji wanasema peleka kwa Mungu. Tunapotoa sadaka unapeleka kanisani, ni chombo cha kukutanisha sadaka yako kwenda kufunguliwa baraka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukasema leteni kwangu, wewe nani?
Si pengine labda ambavyo Young Africans walikuwa wakimfedhesha.
Tumfezeshe kwa lipi?
Si kama zile trending ambazo
Kwanza ngoja, kati ya Yanga na huyo mchungaji nani alitangulia? Nani alitangulia kuwepo katika tasnia hiyo ya kujulikana, katika kuwa na brand ni nani?
Yeye anasema yeye ndio wa kwanza, anajulikana mpaka mbinguni.
Ni Yanga. Sisi wachungaji tulikuwa tunajua ni wa zamani wa kipindi hicho. Wapo wachungaji ambao walikuwa wana jina ambalo ukimwanza Kakobe, ati kuna huyo mzee wa Lusekelo, ni wachungaji ambao walihiti huko zamani. Yeye alikuwepo wapi kipindi hicho? Kwa hiyo unajua hivi vitu lazima tuvikemee. Kwanza kutumia dini kwa ajili ya matakwa yako binafsi au kutumia dini. Kwanza mimi sijaona katika maisha yangu yote tangia nimezaliwa mchungaji mwenye maneno ya kanga, mchungaji mwenye vijembe, mchungaji mwenye mipasho. Sija kuona unaita press kuwasema watu, unaita press kuzungumza watu. Ile clip hiyo ya mwaka juzi, ya mwaka jana, ya mwaka nini, ulizungumza Ni wewe. Kwa nini usikae chini ukaiombea timu yako ambayo inatoka Tanzania iweze kufanya vizuri? Kwa nini unaombea timu wewe utafungwa kisa nini? Oh, nimenyimwa sadaka. Ina maana ungepewa sadaka ungeiombea vitu vibaya. Kwa hiyo wewe uko kwa ajili ya maslahi. Na hiyo sio wachungaji tu, tumeona hapa kuna baadhi ya watu ambao walinyimwa nauli wanazungumza vibaya. Ah, Yanga hii itafungwa, Yanga shughuli yao si imeishia hapo, Yanga si nini. Mwisho wa siku sisi tuna prove wrong. Riziki ya mtu haiko kwa mtu, riziki ya mtu iko kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akishasema akaandika Yanga itaenda nusu finali, Yanga itaenda finali, wewe hata ugaligale hapo chini itaenda tu, no matter what, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashaamua. Kwa hiyo sisi hatumsikilizi, sisi tunapiga dua, tunasali, tunaomba. So tangia hapa tu, tangia huko ile timu ya Club Africans tulikusanyika makanisani, tulikusanyika misikitini kuiombea timu yetu kwenda hatua ya kufuzu, na kweli tumefanikiwa, tumefuzu. Kwa hiyo tuna baraka tangia hapo. Yeye ni nani wa kuja kukatisha baraka zetu? Ashuhudie Jumapili tunavyoenda. Na niombe tu, kama kuna taasisi za kuchunguza baadhi ya wachungaji wanatumia hizi platform za dini kufanya mambo ambayo sio vizuri. Leo hii kwa sisi wa Kristo tunaona kama tunazalilishwa. Mchungaji unatoka pale unaongea vijembe, unabishana sio na kina Haji Manara, unabishana sio na kina Ally Kamwe, watu ambao kwenye mambo ya mpira, mpira na dini vitu tofauti. Kwa nini usikae pale kuombea watu ambao wamepata maadha tofauti tofauti? Juzi tumeona kuna maajali yametokea kwa ajili ya mvua, tunaona kuna watoto yatima wanahitaji misaada. Mimi nilitegemea kumuona yule mchungaji atoke pale aite press kuambia watu, jamani, kuna kituo cha yatima kutoka sehemu fulani kinahitaji misaada, tuchangisheni. Hiyo ndio jambo zuri, lakini sio kukaa pale kwanza kusemeza. Kwa hiyo sisi tu focus na mechi yetu ya Jumapili hapo, Watanzania wote tunaenda kuandika historia, na mimi nitakuwa mmoja wapo kwenda kulishuhudia. Tuombe uhai, na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wote waliokuwepo Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Dar es Salaam, nikimaanisha Pwani, nikimaanisha Tanga, nikimaanisha sijui Dodoma, Morogoro, wakusanyike Jumapili. Kuna shughuli mbili. Shughuli ya kwanza ni kwenda kanisani kwa ajili ya ibada, shughuli ya pili ni kwenda uwanjani kwa ajili ya kuisupport klabu yetu ya Yanga. Nitakushangaa wewe mshabiki wa Yanga ambaye uko Chamazi, ambaye uko Mbande, ambaye uko sijui Kinondoni, uko Kimara, umekaa kwenye TV kushuhudia historia badala ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo tiketi zimeshaanza kugaiwa tangia Jumapili iliyopita. Mzunguko 5000, kuna 15,000, sisi wakali wa VIPB pale ni 20,000 na nyingine VIPA ni 30,000. Kwa hiyo chukua simu yako, jiunge katika masuala ya N-card yale. Kuna ukipita katika kurasa za N-card wametoa pale namna ya kupata tiketi yako, lakini kuna vituo vyote vya TTCL vinatoa hivyo tiketi. Kwa hiyo chukua tiketi yako na ni ya kwako, sio tiketi ambayo unaweza ukachukua boka ikapotea. Ni mambo ya kimtandao, ni mambo ya kidigitali, unaweza ukakaa nayo then Jumapili ikafika tukaingia uwanjani tukashangilia.
Naam, baada ya hapo pengine labda mnatarajia kuwaona wapinzani wenu nao pia wakifuzu hatua ya nusu fainali?
Waende wapi? Yaani wale wameenda kwa sababu ni sheria. Naamini ingekuwa ni tuseme tufanye nitumie neno gani? Yaani je, yani kwa mfano una binti yako unataka kumuozesha. Tuache wale ambao ni labda makabila ya Kimasai, yani makabila ya zamani zamani, kwa wewe utaki usitaki utaozeshwa. Tuchukulie makabila mengine, unaulizwa umempenda? Lazima utaulizwa, bwana umempenda mtu huyo? Ah bwana mimi nimempenda, utadumu nayo, nenda. Sijampenda, huwezi kwenda. Kwa hiyo hata Simba light labda kama CAF kungekuwa kuna chumba cha mazungumzo kumwambia bwana unaweza ukaenda au ukabaki. Angesema bwana mimi bora tu nibaki, hizo hela zangu niende Bunju pale nikarekebishe tu uwanja kuliko kutumia gharama. Jambo ambalo naenda na wanaenda kukamilisha ratiba. Wanasema Ijumaa saa 4 taifa linaenda kupata aibu kwa sababu lazima afungwe si chini ya goli 3. Unaenda kwa Mwarabu. Waarabu wametangaza kuuza tiketi karibia 70,000. Ndani ya masaa 4 tiketi zimeisha. Kwa maana hiyo wana hamu sana na hii mechi ya kwenda kuingia tu nusu finali. Na pia ni mtu ambaye wanasema ni ametoka kuchukua ile kombe, ina maana ni bingwa mtetezi. Kwa kama bingwa mtetezi yuko uwanjani kwake, lazima atafanya kila ambalo linahitajika kwenda kufunga. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ndugu zangu Simba, kwa walipoenda wakirudi, mimi nitumie nafasi kuongea na Ahmed Ally. Ni mtu ambaye tunaonana sana pale uwanjani. Asisahau kunichukulia kanzu kule anapoenda Tunisia, Jumamosi anaporudi, mimi asisahau tu kunichukulia kanzu. Hayo mambo ya magoli si kutoka, haya ni uso, lakini kule Morocco ni sehemu ambayo wanatengeneza kanzu bora sana. Kwa hiyo na mimi nahitaji kuwa na kanzu at least ya Ijumaa au mialiko ya Idi ambayo inakuja, nitumie niseme hii kipindi cha Simba alivyoenda kufungwa goli 5, Ahmed Ally aliniletea zawadi, itakuwa ni historia. Kwa wakati Yanga inaweka historia kuingia nusu finali, na mimi nitaweka historia kununuliwa kanzu na msemaji wa Simba.
Shukrani sana.
Hapo hapo.